Honest, niseme tu wokovu ni neema, kwa maana ya character ambazo mimi nilikuwa nazo before Christ ni vitu ambavyo haviwezi kusema kwenye media. Yaani kuna baadhi ya vitu ni neema ya Mungu imeniokoa kutoka huko. Nilikuwa binadamu kama wanadamu wengine, muhuni kama wahuni wengine. Umenielewa vizuri?
Yes.
So nikapata neema hiyo ya uokovu. Yaani nina mengi ya kusema lakini nina
Why? Unajua kwenye testimony kuna mtu anapona. Kuna mtu labda kuna maisha ambayo wewe ulipita, halafu leo amekaa anatazama na anakusikiliza. Halafu unakuta anasema kumbe kama huyu Mungu aliweza kumuinua kutoka mavumbini na kumketisha mahali fulani, kumbe hata mimi maisha yangu yanaweza kubadilika.
Ndio. Ndio maana narudi pale pale. Nilikuwa mwanadamu. Kwa sisi watu ambao tupo ndani ya Kristo, ukimwambia mtu nilikuwa mwanadamu anakuwa anaelewa. Yaani nilikuwa mtu wa mataifa. Mimi sikujua habari za Yesu. Ilikuwa ni vitu viwili tofauti kama ardhi na mbingu. Lakini nilikuja kumjua Yesu baada ya kuokoka. Sikumjua Yesu kabisa. Nilipita tu huko, kakuta wazazi wana imani fulani, na mimi nikapata hii wanaita si komunio, nikakomunika, shughuli yangu ikaishia hapo. Lakini sikuwa na Yesu wala sikuwahi kujua habari za Yesu mpaka nilipokuja kuokoka. Nilikuwa ni binadamu, nilikuwa ni mtu wa mataifa. Nilikuwa sio mtu wenye connection yote na ufalme wa Mungu. Lakini kwa neema yake Bwana ikampendeza, akanichagua.
Matukio gani ambayo leo unayakumbuka ambayo kila ukifikiria unasema da, kweli nilikuwa ni mimi ambaye nimefanya haya?
Yapo mengi. So far kwanza mimi nilikuwa mtoto wa mjini sana. Top in Dar es Salaam. Yaani nilikuwa ni mtoto wa mjini sana. Kijana wa Dar es Salaam sana. Kwa sababu shetani aliniwahi mapema nikiwa kama na miaka 16, alikuwa kashaniwahi tayari. Kwa hiyo mimi nilitembea katika njia za shetani wakati wote. Ulevi, yaani siwezi kuelezesha hivyo vitu, lakini nilikuwa mwanadamu na tabia za kibinadamu zote. Yaani finally nilikuwa mtenda dhambi mzuri sana.
Where you can say kwamba kwenye all my testimony bora tu ni finalize na hili neno.
Yaani nilikuwa mtenda dhambi mzuri sana. Kama ambavyo Mungu ananitumia sasa hivi, shetani pia alinitumia wakati nipo chini ya ufalme wake.
Sasa tukio gani ambalo lilikuja lika connect na kupokea wokovu wako?
Mimi wokovu mimi kabla sijaelekea kwenye wokovu, kuna roho yangu ilikuwa inachemka sana, kwa sababu nilianza kuona mabadiliko kabla sijaokoka. Nilikuwa nikiona walokole wakiwa wakihubiri, ndani yangu kulikuwa kunanifurukuta sana. Yaani kwa hata nimekaa baa napiga bia zangu, nikisikia tu mahubiri yani kama mtu anahubiri hubiri habari za Mungu, huku ndani kunanichemka sana. Naweza nikatoka nilipo na bia yangu nikaenda mpaka pale nikamsikiliza, afu narudi kukaa. So marafiki wakawa wananiambia, wewe unapokuja ipo siku utakuja kuokoka. Mshikaji wangu mmoja marehemu anaitwa Cheu, Kristo ampumzishe kwenye kifua cha Ibrahim, alikuwa akiona zile harakati zangu, yaani kuna mabadiliko nilianza kuyaona. Unajua Mungu akiwa anakuita mtu pap, kuna namna anauandaa moyo wako taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi kabla sijaingia kanisani nilianza kubadilishwa ndani yangu. Ile mbegu ambayo Mungu alikuwa ameipanda toka kuzaliwa ilikuwa imefika muda wake wa kuanza sasa kufanyaje? Kuchipua. Sasa nikawa nikisikia watu wakihubiri habari, nikaanza kuwa napenda tu habari za Mungu, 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 Mungu. Kwa hiyo kitu Ndio ilianza kuzaliwa hapo.
The Spirit.